Watoto wa siku hizi, Oscar, wana hiyo exposure ya kuandika speech, wanamjua marehemu baba alikuwa nani, wanajua ile audience ina wakina nani. Yaani hayo mambo ya kumwandikia mtoto speech, yani usingempeleka shule kabisa, kwa sababu level ya speech sisi ilikuwa ni imla. Sasa wao walipiga kwa Kiingereza ile wakiwa class 1 hadi wanafika sijui form 3 ya hizi shule za English medium. Issue ya speech kwao sio ya kuandikiwa. Sisi ndio tulikuwa tuna tatizo la kuandikiwa.
Sisi mtoto mdogo kwetu ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18. Si ndio mtoto mdogo?
Eh,
Yaani tunataka mtoto wa darasa la pili, la tatu, form 1, yaani tunataka azungumze nini kwenye msiba?
Kwa swali lako, mtoto anaelezea, yani yeye ndo alikuwa anakaa sebuleni na baba anajua baba jinsi gani Mayele akifunga bao anavyoshangilia, kuna vitu hivyo baba misosi alikuja akabadilisha baadaye.
baba alikuwa mtu wa aina gani? Yes.
Naona mtoa mtu Mbinga alikuwa anakuja likizo tu kwa mzee, tena mnamweka guest. Siku hizi ujue wageni tunaweka guest house, hawafikii home.
Eh,
Alafu amuelezee mzee katika line ile ile ya sebleni anajulia wapi.
hawezi.
Anakuja mara moja kwa mwaka kutoka Tukuyu, akifika anawekwa guest na baba, ana touch.
Kwenye shughuli.
Atazungumzia tu alisoma Kisondela, alivyotoka akaenda wapi, akaenda wapi, ameacha ndugu wangapi.
Unajua Oscar, yes, kuna vitu ambavyo Oscar sisi hatuvijui.
Lakini sasa kuna test watu wanataka kuijua, kumjua baba na mama kuanzia sebleni level.